Mchezo wa Kariakoo Derby ambao zimesalia siku chache tu. Leo nikasema isipite hivi hivi nionane na mwanangu, mshikaji wangu, mchambuzi, kaka wa Feisal almaarufu anajulikana kama hivyo. Hii ni Top Zero TV, usisahau ku drop your comment na kusubscribe channel yako hii, utakuwa umetisha zaidi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah, habiheli. Vipi?
Safi, kaifa anta?
Unaona unachekelea mpaka mwisho.
Lazima wajua unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima kuna vitu huwa vinapungua kwenye mili yetu, mafuta na nini, na mwezi pia kuomba toba na kumwomba Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vingine, si binadamu tuna shida, tuna shida nyingi. Kwa hiyo ndio maana niko na happy na furahi. That's all, yeah.
Kuelekea mchezo wa dabi, maneno yamekuwa mengi sana, na leo ametoka muamuzi Ahmed Arajiga ataichezesha mechi ya dabi. Mimi nakufahamu zaidi, wewe ni shabiki wa Simba, natamani kujua umeonaje kwa refa huyu kuchaguliwa kuichezesha gemu ya dabi? Huko nyuma kulikuwa kuna makosa mengi sana watu wanaongea kuhusu yeye, wewe una kipi cha kusema?
Vya kusema ninavyo vingi kutokana na mechi hii anayochezesha Ahmed Arajiga. Ni mtu ambaye always wana Simba hatumkubali kutokana na game reference yake sio nzuri anapochezesha Simba. Nakumbuka mechi ambayo tunafungwa goli 5 na Yanga, kulikuwa na makosa mengi ya kibinadamu Arajiga ameyafanya. Na ni makosa ambayo yalifanya mpaka Yanga wakaweza kupata ushindi ule wa goli 5. Lakini kwetu sisi hakukuonekana kwamba kulikuwa kuna favor yoyote kutokana na rafu ambazo zilikuwa zinafanyiwa kwa wachezaji wetu akina Putin wale, umeona kina Kibu Dennis, mpaka Kibu Dennis ametoka, kipa ametoka kwenye box lake ameenda nje, akamchezea rafu, mchezaji ameumia, anatoka mpaka nje, unaenda unampa yellow card nini kipa, alafu unasema kwamba hii kadi ni mtu wa mwisho yule, kumbuka inatakiwa pewe straight red card, wewe unampa njano. Yani tumaanishe vipi? Na mchezaji unakuja kumuumiza, end of the day wanakuja wanashinda goli 5. Maana yake kuna njama fulani kama zinaonekana. Kwa hiyo kwangu mimi ni kwamba Ahmed Arajiga kwa mchezo huu atakaochezesha atakiwa awe makini sana na asilete ule upendeleo wake, asilete mambo ya Yanga, mambo ya nini, hiyo itakuja kumkosti kwa sababu hizi mechi zina mambo mengi, hizi mechi zinaua watu, hizi mechi watu wana invest mambo mengi, hizi mechi watu wengi wanazitolea macho. Kwa hiyo wewe unapokuja na unapokuchezesha mchezo wako wa ajabu, maana yake unakuja unaleta nini tafrani kwa watu, unaleta tafaruku kwa watu. End of the day unakuja kuleta nini matatizo. Watu mashabiki wanaweza kupigana, mashabiki wanaweza kushutumu pia kuona kwamba soka letu silo, alafu kiangalia dabi inaangaliwa sana na watu wengi. Kwa hiyo hivyo ndo kitu ambacho tutakiwa akiangalie sana Ahmed Arajiga.
Ukiangalia katika takwimu ambazo zinazoonyesha kuhusu Ahmed Arajiga kuchezesha Simba na Yanga, Simba alipata ushindi mechi moja tu, ilikuwa ni ya Azam Federation FA, walishinda bao 1-0, alimfunga Yanga. Mechi zingine zote nne Yanga ameibuka kuwa bingwa. Kwa takwimu hizi hapa ambazo Ahmed Arajiga, Simba na Yanga, unautafsiri vipi mchezo utakuwa namna gani siku ya Jumamosi?
Ni kweli unachokisema. Katika mechi tulizocheza dhidi ya yule jamaa ilikuwa nini? Ilikuwa ni shida. Nyingine ni kukumbushie tu tulicheza mechi finali na kumbuka ni Kigoma. Pia alichezesha na tulicheza na Yanga. Ambaye Yanga pia aliandika barua kubwa sana ya kumkataa huyu Arajiga, ikasemekana ni Simba. Na mechi
Mukoko Tonombe anapata kadi nyekundu
red card ya kwa makosa yake ya kipuuzi. Kwa hiyo kwangu mimi Arajiga ajirekebishe, si Arajiga tu, hata marefa wengine. Sababu Kayoko juzi katoka kuchezesha akafanya maboko ambayo anayofanya, penalty mbili na makosa, yani tuseme kama tatu ziliconsider, alikuwa tupate magoli matatu kipindi cha kwanza, lakini alizima akatoa faulu ambayo haina mashiko yoyote, ikasababisha ikatokea goli na mpira ulikuwa umetoka nje ule. Kwa hiyo kwangu mimi tunaweza nikasema kwamba maamuzi wawe makini. Hii ni dabi na dabi watu wanatoka mahali mbalimbali, wanatoka sehemu mbalimbali. Ikitokea penalti 5 zimeconsider, Wewe heka penalti 5, kwa sababu ni sheria 17 zinasema penalti. Hakuna kufeva kwenye dabi. Real Madrid amefunga goli 5 na nani na Barcelona. Akaja mechi ya pili akafunga goli 4. Unaona kabisa magoli yametoka, watu wamecreate, hakuna ubabaifu. Umeelewa? Lakini sisi VAR hatuna. Kwa hiyo tutakiwa yale makosa kosa kibinadamu tuiangalie asiwe makubwa, kwamba mtu Kibu Denis kapigwa buti ndani ya boksi, eti una consider kwamba Kibu Denis anajiangusha, hali ya kuwa mtu kamchezea rafu. Kwa hiyo unajenga confidence mabeki wengine, mabeki wale wanapokuja mchezo nyingine wana consider kile kitu, alafu inakuwa ni shida. Maana kama ni tuta mtu kachezewa rafu, iwekwe tuta. Kama ni mtu kafanyaje kacheza rafu mbaya ya red card, piga red card. Kama ni goli limeingia la haki, eka goli, lakini yale makando kando yatolewe, unakuja kubadilisha ile ladha ya dabi ambayo sisi tunaitarajia kama wana Simba au wana Yanga ambao wanaufuatilia huo mchezo. Maana yake sisi tunahitaji mchezo mzuri. Napo Arajiga utakachezesha mchezo mzuri, sio kama wewe umechaguliwa kwamba una beji ya FIFA kwamba wewe ni bora zaidi kushinda wengine. Hamna. Yupo yule mama mmoja anaitwa Jonesia Rukia kama sijakosea. Ni mama anachezesha mchezo vizuri sana. Wanayanga wampendi kwa sababu yule mama anachezesha kiake. Na mama akichezesha huwa anakuaga Simba anashinda. Na huwa Simba ukichezesha kiake kwenye mpira lazima atashinda kutokana na hizi dabi, kwa sababu anacheza vizuri na ana create nafasi na ana nini. Lakini sasa wale hawamtaki yule mama, wanataka huyu mtu wao wa kuweka mapenati ambayo hana ajabu, hana sababu yoyote, wao ndio wanayomtaka. Lakini sisi bana tunasema TFF wanaangalia, wanajua huyu Arajiga wampe somo kabisa. Lakini end of the day itakuja kusababisha vitu ambavyo tutaonekana mashabiki wana matatizo, mashabiki sijui wanarusha viti na nini, kutokana na mambo kama hayo. Watu wana invest hela zao, watu wanatoa hela zao waje kupata burudani, lakini burudani ichezeshwe kihaki.
Mnaweza mkafanya mkang'oa viti.
Nasemaje? Vitu vinavyotokea kung'oa viti, sio kama tunaweza kung'oa viti. Vitu vinavyotokea kung'oa viti vinaletewa na vitu kama hivyo, maamuzi mabovu. Sio Simba tu atang'oa viti, hata Yanga pia anang'oa viti. Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo vikitokea, mambo kama hayo yakitokea, unakuja unatokea unakuta watu wanapigana ndani humo kwa humo. Kwa hiyo jambo hilo hatutaki lije kutokea.
Waamuzi wamewekwa 6 kwa ajili ya kuamua mchezo huo, mambo ya shwari na watu watoke kihaki. Uamuzi wa marefari 6 wakimsaidia muamuzi wa ndani, unafikiri itasaidia pengine kutendeka ndani ya pichi mambo kwenda sawa sawa?
Waamuzi hata 14 kama refa wa ndani hana uhaki wa kuchezesha vizuri, work done ziko to zero, kwa sababu yule refa wa ndani ndo mwenye maamuzi. Washatokea refa anaenda kwenye VAR na anapinga maamuzi. Kwa hiyo yule refa wa ndani anapaswa awe na maamuzi ambayo yako istikama, yaliyonyooka, yenye msimamo. Na maamuzi hayo hata kama anasaidiwa na marefarees wa pembeni, kwa sababu kila mmoja mwenye interest yake. Referees wa pembeni naye pia anaweza kuwa na makosa. Lakini kwamba yeye muamuzi wa kati awe na final say yake iwe ya maamuzi ya ambayo yalikuwa yamenyooka. Anachukua decision ya huku na huku, alafu ana conclude kwamba hii ni kama ni penalty, hili ni goli hivyo, hii ni rafu ya red hivyo. Lakini akisema tu aamue yeye kama yeye, alafu au wengine wawe maamuzi wengine, lakini wao pia wakakosea, inakuwa ni shida.
Kipindi hiki cha karibuni imesifika sana na tetesi nyingi kuhusu Simba kuhusishwa na marefa wa ndani kuliko watu wengine. Refa wa ndani anaonekana kama anawabeba dakika ziko nyingi. Kwa usemi huu wanavyosema, hauoni kwamba Simba itaenda kufanya kile kitu kwa Arajiga, au kwa sababu Arajiga alikataa kuhusu hiyo posho kwa maneno ambayo yanasemekana ni kama ni mtu wa Yanga?
Ingekuwa Simba wanamfeva marefa wa ndani CAF Confederation Cup, Simba asingefanya makubwa, sababu hakuna kule refa anayemjua Simba Sports Club. Marefa wote wanatoka Niger huko Costa Marefi, kwengine huko wapi huko Cameroon. Lakini kwamba kama Simba ameweza kushinda game ya CX Faction na ziliongezwa dakika 7 akaenda akapata goli dakika 98, maana yake unapocheza mpira na ukawa ukaanguka, zile stoppage time zimeongezwa, huwa refa anasimamisha stopwatch yake. Watu wasichokijua kwamba refa inapochezesha karafu yoyote anasimamisha ile saa. Sisi kwetu inasoma inaendelea, lakini kwake refa ile inasoma inafanyaje? Ina stop. Kwa hiyo anapoanzisha ule mpira na firimbi anaendelea na saa yake. Ndio maana anapoongeza dakika, endapo nyinyi mtajiangusha, yeye ana stop Unapoendelea, unaponyanyuka anaendelea na dakika zake, haangalii dakika za nini dashboard. Ehe. Kwa hiyo watu waelewe hii philosophy.
Kwa hiyo inaweza kapelekea hata dakika 115.
Hata 120 kama mnajiangusha, kama niongezwa dakika 10. Wewe uoni hatua jifunze kwenye mechi za Waarabu wenzetu kule, ligi ya Waarabuni kule Saudia. Zinaongezwa dakika 10, 15. Yaani watu waangalii. Unaangalia nyinyi kama mmejiangusha zile dakika zinafidiwa. Ule ndio mpira. Sio tu kama Simba kafunga goli moja kwa sababu Simba kafungwa zitaongezwa dakika 3. Simba au kaongeza goli moja zitaongezwa dakika 7 kwa sababu fulani hawalipizi. Hakuna kitu kama hicho. Dakika ziongezwe kama mpira hukusimama kama inavyotakiwa, dakika 3 ni 3, 2 ni 2, 1 ni 1. Ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo Simba tuna si mambo sio kumuonga refa tuongezee dakika. Dakika zinaongezwa kwa haki. Mbona sisi mechi na Fountain Gate ziliongezwa dakika 7 na refa nini yule goalkeeper alizipoteza zikaenda mpaka 100 na ngapi na tukuweza tukapata goli la pili. Mbona hawasemi? Kwa hiyo dakika no matter dakika kwamba zimeongezwa ngapi. Inachoangaliwa ni mpira, consistency ikoje pale na referee wale nini wapinzani wamejiangusha mara ngapi au wamepoteza muda vipi. Hiyo ndo nini. Kwa hiyo hata hiyo mechi ya dabi inatakiwa izingatiwe kanuni, watu wakipoteza time, wakipoteza dakika, watu wa consider dakika ziende kama zilivyo.
Hapa karibuni mashabiki wenu wa watani wenu wameonekana kuwa slow sana katika majambo yao, hususani katika swala la kujaza uwanja. Unafikiri watani wenu wanakwama wapi katika kujaza uwanja kufanikisha? Kwa sababu hii sherehe ni yao, nyie wageni tu, lakini wamekuwa wadhaifu sana kusapoti jambo lao. Unafikiri mtani anakwama wapi sana katika majambo yao?
Huwa nature ya Simba kama Simba ni timu ambayo inajaza uwanja. Mkapa aliutengeneza Lunyasi kwa sababu au Lupaso kwa sababu ya kuona timu ya Simba inakuja kupokelewa airport, akadhani anapokelewa yeye. Akasema kumbe mashabiki wa Simba wanaipenda Simba yao. Yanga hawajai kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo hata ile tuzo ya mshabiki bora imetoka kutokana na Simba na ule uhudhuriaji wao wa mechi. Hawajalishi no matter manini matokeo yakoje, matokeo yametokaje, lakini wao wanachokiangalia waende kupata burudani. Na ndio maana nikasema refa anapochezesha ule mpira kuna a lot of peoples wapo pale. A lot of fans wamesafiri from far away kutoka nini region tofauti tofauti. Wamekuja kwa ajili ya kuangalia mechi, kupata burudani ya timu yao. Kwa hiyo usije ukawaudhi watu kutokana na madhaifu yako ya kibinadamu, ukaenda ukakera watu au kwa mapenzi yako ukaenda ukakera watu, hicho kitu hakihitajiki. Chezesha kwa haki, penalti 10 zimetokea zieke, 6 zimetokea zieke, usijali. Hiyo ndo dabi ilivyo. Yeah.
Hivyo kwa kocha Fadlu Davids unavyomuona anaingia kwenye dabi yake ya pili akikutana na kocha ambaye Yanga wachezaji ni wazoefu, lakini yeye si mzoefu kukutana na mechi kubwa kama hizi. Kutokea angalia na statistiki zake mechi za nyuma sana, lakini mpira wa Tanzania umeonekana ni ligi ya tofauti sana, ndio maana ikapewa hadhi namba 4. Unauonaje mbinu za makocha wote wawili kuelekea mchezo huo?
Mbinu inategemea na kocha anaingiaje, game planning yake na amemsoma vipi mpinzani wake. Kwa sababu uchezaji wao ni tofauti na aina ya football wanaocheza ni tofauti. Kwa hiyo yoyote atakaye muini mwenzake kwenye mbinu, kwa sababu mbinu zinategemea. Unaweza ukaanza na mbinu hii, katikati ya mchezo ukabadilisha mbinu nyingine. Mifumo inabadilika. Mifumo sasa hivi kutokana na mpira wetu technology imezidi. Unakuta mechi zinaweza kuchezwa hata mifumo mitatu ndani ya kipindi ya dakika 90. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba kocha ajue kumsoma mwenzake mbinu, hata mchezo unapokuwa ndani ya pitch aweze kubadilika kimbinu. Kwa hiyo hapo ndo mtu ataweza kumudu mwenzake. Ikiwa mtu huwezi kumudu mtu hivyo kwenye hizo dakika 90, maana yake mbinu yako huwezi kubadilika, maana yake hapo itakuwa ni shida, ndio utaweza kuconsider goal. Na ukiingia kwenye mfumo wa mtu, maana yake unaweza ukachukua mkono au ukachukua sita, hiyo ni kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo tuangalie tu makocha wamejipanga vipi kimbinu, tutaona good football. Na Simba hii ambayo imekolea ipo vizuri na imejipanga vizuri, waamke vizuri tu, tutajua mechi itakuwaje.
Watu wamekuwa na maswali mengi sana wakimfananisha Elie Mpanzu pamoja na Pacome. Wanasema kama wakiamka vizuri hawa wachezaji basi wataenda kuangalia mchezo mzuri sana, lakini pia wataenda kuangalia tabu za mabeki, na maanisha kwamba huku Israel Mwenda, huku Zimbwe Junior, huku Shomari Kapombe, huku Eiza Shadrack Kiboka au Kibabage. Unaionaje ukiangalia kwa watu wanne ambao wanaenda kukabiliana na watu na wanaenda kukaba vipi hawa watu, lakini je, watu hao wakiamkaje kuhusu hiyo game?
Kwangu mimi sina mashaka na Mohamed Hussein Zimbwe na wala Baba Esther. Mashaka yapo kwenye beki zao hizo, kama wataconsider waweke Chadrack Boka na huyo Israel Mwenda. Ni mtu ambaye anafahamika na kwa mwendo aliokuwa na skills zake. Elie Mpanzu Kibisawala Volcano ni mtu ambaye atamsumbua. Kwa sababu Israel Mwenda si mzuri kwenye kukaba, ni mzuri kwenye kushambulia. Mchezaji mzuri kwenye kukaba ni Kibwana Shomari. Kama wataconsider mweke Kibwana Shomari sawa, game itakuwa ni ngumu na tough. Na pia atapewa game kubwa nani? Kibwana. Tukana na Mpanzu ana nguvu, ana speed, anapiga na miguu yote, akifinya huku anapiga huku. The same kama Kibu Dennis. Ni mtu ambaye anapiga na miguu yote. Na wanajua wanapata tabu. Kibu Dennis mmoja ambao alikuwa anawasumbua na kipindi wapo wale mabeki wao. Na Chadrack Boka yeye ni mzuri kwenye kushambulia, sio mzuri kwenye kukaba. Kwa hiyo wao wasizani kwamba watapata pia nafasi ya kushambulia kila muda, kwa sababu nafasi ya kushambulia kila muda huo ni shida nayo. Mpaka upate muda kwenda kushambulia muda huo, maana yake upate chance ya kwenda kushambulia, maana yake huku kwako umetengeneza ulinzi mkubwa sana. Kwa hiyo kwamba inaonyesha kwamba Chadrack Boka akipata Kibu Dennis, na Kibu Dennis huwa ni mtu man to man, anatakiwa kabwe. Ikiwa sasa ukabi man to man akaja mwendo, maana yake atakuletea matatizo. Ataweza akaconsider huku akatoa V, kuna Ateba, kuna nani, wote wote wako vizuri. Na ukiangalia kwa Elie Mpanzu Kibisawala, naye ni mtu wa kuja na kasi na kuingia kufanya mashambulizo, kuingia ndani, beki zao hizi Zimbwe na nini kupanda. Kwa hiyo hapo ikiwa wao watajipanga na mabeki wote washambuliaji ambao ni Israel Mwenda na Chadrack Boka wakapanda mbele, maana yake madhara atakuwa makubwa kwao Yanga. Lakini wakijipanga kuwa wakaanza na Kibabage na nani Kibwana Shomari, kidogo kwao kwenye ulinzi kutakuwa salama kutokana na watu ni wabishi kwenye kukaba na ni wazuri na washacheza dabi nyingi. Maana yake wanajua ugumu wa dabi. Lakini ukiweka hawa Israel Mwenda, japo walikuwa Simba lakini dabi zenyewe ilikuwa kupata nafasi ni nadra, kwao itakuwa ni shida. Kwa hiyo anaweza kuconsider magoli au wakisipokuwa vizuri wanaweza maafa akatokea kwao.
Anakwambia Mpanzu ataenda kuangalia vyeti, kuangalizia vyeti TFF kwamba huyu umri wake sio sahihi.
Lazima, kwa sababu yeye mwenyewe Chadrack Boka anamjua. So amecheza ligi moja RDG. Kwa hiyo anamjua yule, alikuwa timu ile ambayo ilikuwa Valentino Noma anaita FC Lupopo, sijui Olfi
Saint Popo.
Saint Lupopo ya. Na yule alikuwa yuko Vita Clubs. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo hapo kutakuwa na gemu, hata huyo Kangalombo akimuingiza, sina mashaka na Baba Esther, sina mashaka na Zimbwe, kwa sababu alikuja Tuisila Kisinda alikuwa na alipata shida sana na hao watu. Na ni watu walikuwa ni wakasi au wakina Jukapel. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kikosi kile, kwa gemu hizo wakina Mohamed Hussein wako vizuri. Kwa hiyo tutarajie tutapata gemu nzuri na gemu ambayo itakuwa safi kabisa.
Itakuwa safi. Utabiri wako uko vipi kwa mechi unavyoiangalia? Unahisi kutakuwa kuna magoli au hamna magoli au unahisi kutakuwa kuna draw?
Gemu itakuwa na magoli. Ya, gemu itakuwa na magoli sababu ni gemu ya dabi. Dabi huwa mara chache huwa inatokaga draw. Kwa hiyo magoli yatakuwepo. Na lazima kutokana na hizi mbio za ubingwa, lazima kuna mmoja aweze kutafuta matokeo ili aweze kujiweka vizuri katika ubingwa. Kwa hiyo huo ugumu unakuja katika hiyo. Ingekuwa ni kawaida kwamba huyu kamwacha gap kubwa huyu mmoja kidogo angekuwa na confidence, lakini kila mmoja roho yake iko juu kutokana na hataki kupoteza game. Kwa hiyo hapo kuna matokeo mawili. Matokeo ni kumfungwa mtu au draw. Hakuna matokeo matatu hapo. Yaani hapa matokeo ni kufungwa mtu na draw.
Basi. Hayo matokeo mengine hamna.
Hamna, matokeo ni mawili tu kwenye mpira. Kufungwa au kudraw. Hakuna sijui kufunga, kushinda au kudraw sijui a. Yaani wewe kama umefungwa umefungwa, maana yake matokeo ni mawili. Ni kufungwa mtu au kudraw.
Na huyo mtu anaofungwa ni nani?
Hapo kama nikiangalia nyuma mwiko anaweza kakalia.
Nyuma mwiko anaweza. Lakini bado wewe unaingia kama underdog.
Hakuna underdog kwenye dabi. Simba si underdog, ameshamfunga mfululizo mara 5 sijui Yanga. Kwa hiyo kusema underdog ni mtu ambaye kama Simba anaingia na nani, Yanga anaingia na Singida. Singida ni underdog kwa Yanga. Lakini sio Simba. Simba ni giant. Na hata ukiangalia kwenye renki Simba ni mkubwa. Nani underdog hapa? Ukiangalia Simba na Yanga nikikuuliza hiyo swali, nani underdog?
Watatusaidia watazamaji.
Basi hapo watazamaji wataweka komenti zao kwamba Simba na Yanga nani underdog.
Bwana, huyu ni Lauzinho na hii ni session ya kwanza akitoa komenti yake kuelekea mchezo wa dabi na akisema asilimia kubwa sana anaweza Yanga ambaye amemuita nyuma mwiko anaweza asishinde katika mechi hiyo ya dabi. Hii ni Top Zero TV, usisahau kusubscribe lakini kuweka maneno yako utakuwa umetisha zaidi. Lauzinho, hii ni session ya kwanza, tunakuja na session ya pili. Pumzika pumzika, chati bling bling, fanya hivi.